Leo ni Januari 19, 2023. Kwa hapa Mtwara ni siku kubwa kwa Mzee Mohamed Hassan Mzaina ambaye leo hii anaadhimisha miaka 100 ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Hii ni miaka mingi kwa kweli ukilinganisha na sisi ambao tunapambana kwa sasa kuelekea kufikia au kukaribia katika umri ambao mzee wetu ameweza kuishi. Nimemtembelea hapa nyumbani kwake mtaa wa Rahaleo, Manispaa ya Mtwara Mikindani, kusikia mawili matatu kutoka kwake juu ya kile ambacho anakifahamu kuhusiana na historia fupi ya mkoa wa Mtwara, lakini historia fupi ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni mzee ambaye ameshuhudia mambo mengi hapa nchini, amechangia kwa kiasi fulani mafanikio ya taifa hili mpaka hapa leo tunapofikia, na nikaona ni muhimu pia kufika hapa kumsikia mawili matatu juu ya safari yake ya kuitimiza miaka hii 100 yeye, lakini pamoja na familia yake kwa ujumla. Mzee Mzaina, habari ya hapa nyumbani?
Habari mzuri sana.
Hongera kwa kutimiza miaka 100. Happy birthday.
Asante, asante sana.
Wewe umekuwepo kwenye siasa za zamani na siasa za sasa hivi umeshiriki. Yaani siasa za sasa hizi unazionaje ukilinganisha na kipindi kile chenu je, mnafanya harakati za siasa kipindi hicho?
Za zamani zilikuwa nzuri. Siasa za zamani zilikuwa nzuri. Sasa sisi kuna matatizo sasa siasa za tamaa za mtaji. Ukichaguliwa mtu anang'ang'ania ubunge kwa sababu ya hela. Na zamani yale akung'ang'ania mtu hivyo.
Vijana wako busy, mambo mengi, yani unaona
Mambo mengi lakini huyaoni. Sasa mambo mengi yanaonekana yako. Unaona?
maendeleo yanafanyika.
Yepi?
Miji inabadilika hii Mtwara nchi
Mji inabadili serikali.
Sasa ndio vijana sasa hivi wanaunda serikali mzee.
Sasa hilo mbali. Wewe mwenyewe jambo lako wewe mwenyewe. Sio mbali, serikali inaunda, serikali inabadilika kweli. Na serikali ya sipingi mimi. Maana watu wakenda Mikindani, wakenda Lindi na nguu. Nimeona mimi mwenyewe. Nimetoka hapa mimi nimekwenda Lindi na nguu, watu wakenda Dar es Salaam na nguu, watu wakenda Kilwa na nguu.
Dar es Salaam watu walikwenda kwa miguu.
Na Dar es Salaam wakenda na mguu.
Mzee Mzaina, umeanza kuoa mke wako wa kwanza ukiwa na umri gani kama nakumbuka?
Sema mimi mkele nimemuona. Mkele mimi nimemuoa na 52.
52.
Yaani Nyerere nimeshinda mimi nimeoa na 52. Nyerere mkewe yeye amemuoa na 54. Mwaka ule ule wa kuunda chama cha tano. Nyerere yuko katika mfungati wa ndoa wa mama Nyerere.
Kwa hiyo ulitangulia miaka miwili.
Mimi nimeoa mwanzo.
Na mpaka sasa ulishaoa mara ngapi? Yaani ulishakuwa na wake wangapi?
Sasa shangazi yangu yule ndo ananiambia mimi nataka wewe nani huyu nani umuoe wewe, lakini mdogo mdogo hajakuwa. Mimi ninapita nakwenda zangu Nchinga. Nikienda Nchinga kila nikipita hivyo amekazania yeye ndoa yule. Basi ikakukaa hapo, nikakaa kwa muda kidogo kungoja akue. Sasa kuna mjomba wangu mwingine wa Sanga Nkuu, Mfombi Ismail yule balozi yule niliyomtaja aliyokuwa mwenyekiti yule, ana mjukuu wa kumzaa mwanawe. Walikuwa katika kifo ufukoni, tumekutana na ndugu wote ufukoni pale. Huyu Walindi huyu yuko mdogo bado anangoja kuwe ni muoe. Sasa katika kifo pale yule ndo ananiambia hivi mjomba wangu yule, maana akiniita Muhamadi, Muhamadi, naitika labeka, wewe nataka nani yule ukamuue wewe, yani njukue yeye, njukue mtoto wa kunzaa mwanawe, ukamuoe umuoe wewe. Mbona wamenifikiria namna hii? Nikafikiri, nikasema yule mimi si mwanangu, mtoto kaka yangu.
Imefanyika ndoa, nimemuoa. Nikazaa naye mtoto mmoja.
Yule Walindi hajakuwa bado.
Walindi baada amekaa pale pale. Sasa katika kumuoa yule Walindi huyu ndo ameshakuwa na yule nimeshamuoa, Walindi ameshaniua, ameshakuwa. Sasa ndo wananiitia Walindi huyu. Wananiitia tena Walindi huyu mtoto ameshakuwa. Nikasema mimi basi, mimi nimeshaoa, mimi basi. Wale wazee wale wote wala hawakufurahi.
Hayo ndiyo yanayomhusu Mzee Mohamed Hassan Mzaina ambaye leo hii anatimiza miaka 100 ya kuzaliwa kwake, na hapa pia ametembelewa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Danstan Kyobya ambaye ameongozana na diwani wa kata hii ya Rahaleo, lakini pia ni naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani ndugu Edward Laurent Kapwapwa, na wenyewe pia wameweza kumpongeza mzee Mzaina kutokana na kile ambacho amekizungumza na historia yake fupi juu anavyolifahamu taifa la Tanzania na mkoa wa Mtwara kwa ujumla, na kuweza kuzungumza machache.
Ameelezea kwa ufupi machache, lakini katika yote amesisitiza mafuatayo. Kwanza, mshikamano, tushirikiane. Lakini cha pili, tufanye shughuli, tusikae tu, tujishughulike na shughuli mbalimbali. Lakini cha tatu, kuweka familia pamoja. Hakuna chochote kinachofanyika bila familia. Amesema alikuwa na wake 8, wengine wamekaa sehemu moja, lakini mama yetu katuambia amekaa sehemu moja, akasema tushirikiane, na kama kuna ugomvi wote kwenye ndoa na changamoto, mzungumze kuyamaliza ndani ya familia. Kwa ni wito mzuri kama ambavyo wazee wetu wamezungumza, twende kwa pongezi. Tunajivunia mengi. Niombe wananchi wote wa Mtwara waje wamuone mzee Mzaina ambaye leo ametimiza miaka 100, lakini nimebarikiwa. Mimi nimemjua mzee Mzaina kupitia mtoto wake ambaye ni mheshimiwa diwani, ni mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Likombe. Lakini vile vile yeye ni mwenyekiti wa soko la Feri. Akaniambia mimi ni mtoto wa 15 kuzaliwa, lakini baba yangu anatimiza miaka 100. Nikamwambia unaniuzia chai, unanidanganya. Akasema twende, njoo. Leo nimefika na sisi tumeshuhudia. Basi nakupongeza mzee wetu kwa kazi nzuri.
Mimi kama diwani wa kata ya Rahaleo, huyu mzee wangu ndo katika wazee ambao walikuwa wananipa ushauri mkubwa sana hapa. Huyu mzee siku ya kwanza mimi nataka kugombea udiwani nilikuja kwake. Nilipokuja kwake akaniambia wewe utakuwa diwani. Alinyoshea kidole tu, akaniambia utakuwa diwani kata hii. Na kweli nikawa diwani. Lakini nilikuwa ushauri mwingi nilikuwa naufanya katika kata ya Rahaleo, maendeleo yote. Huyu mzee alikuwa ni sehemu ya ushauri.
Hivyo ndivyo anavyokamilisha mahojiano maalum na mzee Mzaina kutokea hapa Rahaleo, manispaa ya Mtwara Mikindani, ambayo tunampongeza kwa kutimiza miaka 100. Si haba kiukweli, amepigania na hivi ambavyo tunavyozungumza bado ana afya njema kama ambavyo namshuhudia. Mimi naitwa Juma Mohamed, nitaendelea kuzungumza na mzee Mzaina kadri ya vile siku zinavyozidi kwenda. Kuna mengi tu ambayo tunapaswa kuyafahamu kutoka kwake. Ana vitu vingi sana sana sana, lakini tutarejea hapa kwake na kuzungumza mengine zaidi kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa anajalia afya njema kwake na kwetu sote.